Viongozi wa Uasin Gishu wameunga mkono juhudi za serikali za kutumia majeshi kuondoa washambulizi wa mara kwa mara na kutekeleza mauaji ya kiholela Bonde la Ufa. Wakiongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii almaarufu Koti Moja, viongozi hao wamesema ilikuwa ni busara kutumia maafisa hao ili kuokoa maisha ya wenyeji wa Bonde la Ufa ambao wamekosa usingizi kwa miaka mingi kutokana na mashambulizi. Viongozi wamewataka viongozi wa kanisa na Wakenya kwa jumla kujitokeza kuwasaidia wenyeji wa Kerio ambao wameathirika sana na vita hivyo.
Ninaungana na president kwamba tutume kila msaada wa kila aina kusaidia ndugu zetu ambao wako kule Turkana na wale ambao wako Pokot na wale ambao wako Marakwet wenye wana shida sana ya kupigana hapa hivi. Hakuna haja kupoteza maisha ya watu. Kama kuongea imeshindwa, basi tuende kutafuta suluhisho ingine ili watu wapate amani.
Siasa mingi tutaongea, tutaendelea kuwatenganisha wale wakazi wa sehemu ile, lakini raundi hii Bishop wetu presiding akiwa mahali hapa, tunataka kuwauliza sisi tukue nyuma yenu, nyinyi mkue mbele, tuende kule North Rift tuanze kupanga masuala ya maendeleo, tukianzia maendeleo ya imani. Maana huyu Yesu ambaye tunahubiri, ambaye analeta upendo, atakamilisha chuki baina ya wakazi wa sehemu ile, na wakati chuki imeondoka, amani itakuwa na maendeleo itakuwa.